Habari gani? Mimi naitwa Majid Mjengwa, ni mchambuzi wa masuala ya kitaifa na kimataifa. Niko Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam, mtaa wa Sharon Robert, kama unavyoona mazingira yake. Makumbusho ni sawa na sebule katika nchi, mahala ambapo ukifika unaweza ukaona taswira ya nchi husika pale unapotembelea makumbusho ya nchi hiyo. Lakini niko hapa kuwajulisha juu ya kile ambacho tunakwenda kukifanya kesho mahala hapa hapa. Itakuwa ni tarehe 16 Jumamosi. Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7. Sisi wachambuzi tunajuana, lakini hatukutani. Sasa tunaona umuhimu wa kukutana, wa kuwa na jukwaa letu wenyewe, na tumeweza kufanikisha kuwa na jukwaa la wachambuzi limesajiliwa, na sasa tunakwenda kukutana kwa mara ya kwanza ni katika kufahamiana, lakini pia kuunganisha nguvu ya pamoja katika yale ambayo tunayafanya, ni pamoja na kujifunza, kueneza yale ambayo ni maarifa ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo jukwaa la wachambuzi kesho tunakutana na tumealikana wenyewe wachambuzi ili tuweze kukutana, kufahamiana na moja kwa moja kama ilivyo desturi ya wachambuzi, tunadhani hatuwezi tukakaa bure tu bila kuwa na kitu cha kuchambua. Kwa hiyo tumechagua mada mbili, moja, anwani hiyo ya kwanza tutaangazia dira 2550, kwa maana ya dira ya taifa ilizinduliwa, na sisi tunadhani kuna umuhimu wa wachambuzi kuitafsiri hasa kwa kuangazia kinachokwenda kutokea mwezi wa Oktoba, uchaguzi mkuu. Tayari tunaona kuna wagombea urais wa vyama mbalimbali. Tunataka kuangalia nini tafsiri ya dira na hao wenye kugombania urais, kuwania urais wanaenda kufanya nini katika kuhakikisha kwamba dira hiyo inatekelezwa. Kwa hiyo dira 2550 ni moja ya mada muhimu. Tutakuwa na wachambuzi tunakutana, tunajadili. Kwa hiyo hatuji na ya pili, mada ya pili itahusiana na kinachokwenda kufanyika leo kule Alaska, Marekani. Viongozi wakuu wa dunia Donald Trump na mwenzake Vladimir Putin wanakutana Alaska. Na leo tutajua usiku kitu gani wamekiamua, wamekifanya. Kwa hiyo tutachambua pia siku ya Jumamosi nini tafsiri yake. Tutakuwa na wachambuzi tunachambua, mmoja anakaa pale anaongea, lakini wote tunashiriki. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo huji kuhudhuria, anayekwenda kushiriki, anayekuja anakuja kushiriki jukwaa, kwa maana mwenyekiti atakuwepo, ataongoza mjadala na kila mmoja ana wajibu wa kuchangia mada husika. Kwa hiyo ni jukwaa la utofauti kwa maana ya kwamba wanaokuja wahudhurii tu, wanashiriki kikamilifu. Kwa hiyo wanakaribishwa wachambuzi, tunayo orodha yetu, tunajuana, tumetaarifiana. Ni imani yetu tutakuwa na idadi kidogo ya kutosha kuendesha mjadala wa kwanza, bali ya kufahamiana zaidi kama wachambuzi. Shukrani sana.